Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
You got the juicy, got saucy, wo wo. Nitunze roho mami. Oh yeah. Food. So yo, Guinea, we right here, Zombie.
Yeah, killing it.
Cooking another shit. Hits after hits. Trust me, bro.
Don't worry, it's gonna be a massive.
Zombie say that.
Na mtazamaji wa East Drama, hiyo hapo ilikuwa ni sauti ya Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Simba Chibudi Chibudei. Hapo alikuwa akiwa anaingiza sauti kwa ajili ya wimbo mpya ambao unakuja hivi karibuni, ambapo wimbo huo inasemekana kwamba wimbo huo bwana ni kwamba Diamond atakuwa amemshirikisha msanii kutoka pande za Senegal. Pia vile vile ni kwamba kuna ngoma kama tatu hivi zinakuja hivi karibuni. Hayo yote ni kwamba Diamond mwenyewe amekuwa kama vile yake dondosha update kwamba very soon ni kwamba kitu kipya kinakuja. Pia vile vile alivyoenda kule nchini Guinea Bissau magharibi mwa Afrika kwa ajili ya zile show zake ambazo kiukweli zimeandika historia, ni kama vile ilikuwa kama movie. Naam, sasa kule pia ni kwamba kule Guinea Bissau kutokana na love ambayo watu wamemuonyesha pale katika stage, alinyanyuka na kusema kwamba kwa jinsi walivyomuonyesha upendo na ana mpango wa kutengeneza ngoma na msanii kutoka pale Guinea Bissau. So hicho ni kitu kimoja hapo, lakini sana sana ni kwamba kuna picha na video ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa ana rekodi wimbo, ambapo wimbo huo inasemekana kwamba ni kwamba ule wimbo utakuwa ni kati yake yeye na msanii kutoka pande za Senegal ambaye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa upande huo wa Senegali, ambapo yeye anafahamika kwa jina la Wally Seck Official. Wally Seck Official, huyo ndiye msanii ambaye atakuwa anafanya, ambaye ngoma hiyo inakuja hivi karibuni, ambapo hiyo tumeona katika moja kati ya watu ambao wa karibu sana na Diamond Platnumz hapa si mwingine bali ni Estukizi Zombie, ambaye yeye ni mtu ambaye huaga anasafiri sana, yuko Bennett na Diamond kwa sasa hivi. Ni kwamba yani kila wanapokwenda, kutokana na kwamba Diamond sasa hivi inaonekana kama vile ratiba yake mwisho wa mwaka huu ni kama vile iko tight sana, kwa hiyo anakosa ule muda wa kupumzika au kutulia akatengeneza ngoma. Hivyo basi anaonekana kabisa anasafiri mara kwa mara akiwa na Estukizi popote pale ni kambi na wanakuwa wakitengeneza ngoma. Kwa hiyo hiyo ni ngoma ambayo inakuja hivi karibuni, ambapo Estukizi yeye mwenyewe ameweka post hiyo, ameandika kwamba Senegal worldwide hit Diamond Platnumz and Wally Official. Tukacheki page ya huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Wally Official, ambaye yeye ni msanii kutoka kule, yeye anafahamika kwa jina la Wally Seck, yeye ni msanii kutoka kule Senegal. Na yeye pia tumecheki page yake, tumeona anafanya vizuri sana, ni msanii mkubwa sana upande zile, ameshapiga show kibao, na pia vile vile ana followers zaidi ya milioni 1, so ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa upande ule, na kama Diamond Platnumz ameamua kufanya naye kazi hiyo, basi inamaanisha moja kwa moja basi amemuona ana uwezo. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa muziki mzuri kutoka Afrika, basi wajue kabisa kwamba kuna ngoma inakuja ya Diamond Platnumz pamoja na Msenegali anayefahamika kwa jina la Wally Seck. Ngoma hiyo inakuja hivi karibuni, na pia vile vile ni kwamba hapo jana tu ni kwamba Diamond Platnumz ameshare video, kipande cha video nadhani umekiona hapo mwanzoni, na pia vile vile ukiwa na mimi mpaka mwishoni mwa video hii, basi moja kwa moja utakiona tena kipande kingine ambacho kitakuwa kinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anaimba kama acapella, yani bila beat. Alikuwa anaitengeneza tena ngoma hiyo, kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzoni ni kwamba kambi popote kila pale anapokwenda Diamond sasa hivi inabidi atembee na Estukizi kwa ajili ya kumrekodia ngoma ambayo hiyo inayokuja hivi karibuni. Kwa hiyo habari ndio hiyo, that's it, that's what happened. Kwa hiyo ni kwamba Diamond anakuja na ngoma nyingine. Pia vile vile kulikuwa kuna tetesi, ambapo tetesi hizo bwana ni kwamba kuhusiana na ngoma mpya ambayo Diamond Platnumz ilisadikika kwamba atakiwa kufanya na msanii kutoka pande za nje ya Afrika. Hapo namzungumzia msanii kutoka nje, kutoka bara la Marekani. Hapa si mwingine bali ni Breezy. Nikisema Breezy inamaanisha Chris Brown mwenyewe. Bwana, lakini hiyo ni ngoma ambayo inasemekana kwamba itatoka mwaka 2020, ambapo ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakiwa wanazungumzia sana hiyo kolabo ya Diamond Platnumz na Chris Brown. Ni kwamba Watu wengi sana wamekuwa hawaamini kama kweli bwana watakuja kuifanya hiyo kazi, lakini ni kwamba mnamo Februari, tokea Februari mwaka jana, kama ni mtu wa kufuatilia sana mziki, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba tokea mwaka jana Februari ni kwamba bwana MTV Base Africa walikuwa wanaongelea wanamuongelea rais wa Wasafi, yani Diamond Platnumz, kuhusiana na kolabo yake na Chris Brown, msanii kutoka Marekani, na mafanikio yake kwa ujumla. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilikuwa kimeshadondosha kabisa ile kama vile update fulani hivi. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanamfuatilia Diamond wajue kabisa kwamba mwaka 2020 zile international collaboration zitaendelea kwa msanii huyo Diamond Platnumz, nikimaanisha kwamba 2020 Diamond Platnumz anaweza akafanya kazi na wasanii tofauti tofauti kutoka nje ya bara la Afrika, yani kama vile Chris Brown na wasanii wengine kibao. Pia vile vile alishasema kwamba ana mpango wa kurelease albamu nyingine. Kwa hiyo labda inawezekana kwamba wasanii hao wakawepo katika albamu hiyo, au inaweza akatoa tu kama single, yani ngoma moja moja. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, ni kwamba bwana Diamond Platnumz bwana baada ya kufanya tour kama hizo na nini, basi moja kwa moja ni kwamba ana mpango wa kufanya collab na kuna ngoma inakuja hivi karibuni ambayo ameshirikisha msanii kutoka Senegali, na pia vile vile anaelekea katika ile kitu ambacho alishawahi kuzungumzia mwanzoni kabisa mwa mwaka huu kwamba mwisho wa mwaka huu wa 2019 ni mwaka ambao yeye kama Diamond Platnumz anakuwa ameshatimiza muda wa miaka 10 ndani ya Bongo Flava. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kujivunia, na amesema kwamba ana mpango wa kufanya bonge moja la tukio, yani 10 year anniversary ya Diamond Platnumz katika Bongo Flava. Ukitazama vizuri ni kwamba unakuwa unafahamu kabisa kwamba msanii huyu Diamond alianza game akiwa mnamo mwaka 2009. Kwa hiyo kama huu ni mwaka 2019, basi kabla mwaka hujaisha ndiyo anniversary yake ya miaka 10 tokea aingie katika game ya Bongo Flava. Kwa hiyo hicho kitu ni kwamba Diamond mwenyewe alishawahi kufunguka na kusema kwamba watu walikuwa wanamuuliza, kuna kupitia ukurasa wake wa Twitter, ni kwamba kulikuwa kuna mashabiki walikuwa wanamuulizia kuhusiana na hiyo issue ya miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye game ya Bongo Flava, ikiwa ameachieve vitu vingi sana kama unavyoona akienda kupiga show nje ya Tanzania, nje ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, anakwenda mpaka magharibi mwa Afrika na watu wanajaa. Watu wamekuwa, ameitangaza vizuri nchi ya Tanzania na lugha ya Kiswahili kwa ujumla. Kwa hiyo watu wakawa wanamuuliza kwamba je, kwa sherehe za miaka 10 kwenye Bongo Flava, je, zitafanyika wapi na kipi umeandaa? Hiyo moja kwa moja Diamond Platnumz alitumia ukurasa wake wa Twitter kumjibu mmoja kati ya watu ambao walimuuliza swali hilo, akasema kwamba tunaenda Kigoma au vipi? Kwa hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba moja kwa moja bwana, ile 10 year anniversary ya mzee mzima Simba, Chibu Chibude CEO wa Wasafi, yani Diamond Platnumz, itafanyika upande ule wa Kigoma. Kwa hiyo na hii ni lazima ifanyike mwaka huu 2019 kwa sababu ndio italeta maana, kwa sababu huu ndo mwaka wake wa 10 katika game ya Bongo Flava. Na hongera sana kwake kwa sababu ni msanii ambaye ame maintain status yake, ame maintain ile nafasi yake, ni kwamba amekuwa number one artist kwa muda wa takriban miaka 10. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kujivunia sana. Ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje uwezo wa Diamond Platnumz mpaka hivi sasa tokea aanze game, kama ulikuwa unamfuatilia tokea 2009 mpaka leo hii, maana yake alianza tokea 2008, ni muda kidogo, lakini ile kuhit ile spotlight ilikuwa ni 2009 mpaka mwaka huu. Je, unazungumziaje uwezo wake, kipi alichofanya? Unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi na story kibao ambazo zinakuwa zina happen katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana on Instagram, au unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @east_drama, yani ukiandika hivyo pale Instagram basi moja kwa moja utakutana na sisi, unaweza ukapiga story DM na vitu vingine kibao kama hivyo. So that's it for now. Naweka mic chini, tukutane katika video inayofuata. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia vile vile like, comment na kushare. Your boy is out.
You got the juicy, got saucy, wo wo, nitunze roho mami. Oh yeah.
Food. So yo, Guinea, we right here is Zombie
Yeah, killing it.
cooking another shit. Hits after hits. Trust me, bro.
Don't worry, it's gonna be a massive.
Zombie say that.